Wapi?
Hapo nyumba ya Mswahili hapo.
Ah, pale kwenu pale ukipita.
Nataka kumtokea mwanangu, cheki figa 8.
Utawezana naye baba, utawezana naye yule, utawezana naye.
Piga Kiswazi. Mambo madogo ya mwanangu, cheki. Ah, achana na mimi mwanangu.
Ha? Wewe utawezana naye yule.
Mambo madogo mwanangu, cheki mistari iko ndani ya akili mwanangu.
Ah, wanadanganya mtoto mwenyewe, mtoto mwenyewe ataka pesa yule, umleweshe, umpige hivi, ndio vitu vyenyewe sasa hivi.
Cheki. Akili mtu wangu. Ah, pesa nini? Cheki. Mistari ndo mambo yenyewe mwanangu.
Ah, si mistari, mistari pesa vile wataka pia pesa
Pesa nini mwanangu, cheki. Wewe usimind tu mwanangu, leo jioni nakupeleka ukaone mambo yenyewe mwanangu, namchukua yule mtoto fresh.
kule. Walai.
Naja naye mpaka pale mkwenu pale. Sio sasa
Eh.
Wajukuu zangu,
Ah, nini ona udogo ana nini ona wenye takataka.
wajukuu zangu, njooni nisikilizeni japo dakika 5 tu.
Ah, unatuambia nini sasa?
Una kipi cha muhimu cha kutuambia?
Una kipi cha muhimu? Ha?
Nimezidi kuwafuatilia tokea mko kule mpaka mkafika hapa.
Sasa kumbe tuchunguza eh.
Kando na kuwachunguza, nina jambo la muhimu sana labda litawasaidia maishani mwenu.
Jambo gani? Jambo gani?
Jambo hili yafaa mlishike kwa umakini.
Gani hilo?
Nyinyi wewe una miaka mingapi?
Kwani wewe miaka yake ataka kuwafanyia nini huyo?
Mna miaka mingapi? Ah, twende tu kwa hali ya kawaida. Mna miaka mingapi?
Saa huyu ana miaka 15.
Na wewe?
Mimi nina miaka 22.
Sasa ndugu zangu, yani wajukuu zangu, bado hamjafikisha miaka ya kuwa katika ndoa, hamjafikisha miaka ya kuwa katika mahusiano.
Ah,
Nyinyi bado wadogo zangu.
Mama demu aliotiwa waliumbu wake na nani sasa?
Sawa, wameumbiwa wanaume, ila kuna heshima yake na pia kuna siku zake. Nyinyi mkivumilia sasa hii, mmaliza masomo lini?
tumaliza next year hiyo.
Sasa kuvumilia mpaka mwaka ujao kuna ubaya gani? Ama kuna urefu ni upi?
Huko baya wajua sasa ni uambie ujana ni moshi. Ukishaenda ule ujana hautaupata tena.
Sasa tuangalie katika huo ujana, ujana ni moshi.
Haurudi.
Sasa hii hivi uyayuke ukiwa ujanani, unakomaa ukiitwa baba fulani ukiwa hivi hivi kijana. Angalia, hebu vuta hiyo picha. Umekuwa kijana ukiwa una mtoto, umekuwa mzee ukiwa yani umezeeka mapema sana kabla ya umri wako.
Eh, anzaongea ukweli huyu.
Kwa sababu yule msichana unamchukua leo, starehe ya kijana, ujana ni moshi. Umnani umpe haki yake yule msichana apate mimba ukiwa hujamaliza hata skuli.
Kweli, yongea ukweli msikize.
Waanzaje katika maisha? Wewe umtegemea mamako hata kukunulia suari ya ndani hiyo umtegemee.
Bana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa ninachowashauri, someni ndugu zanguni. Msituone sisi tuwakota hapa mkatuona basi sisi hatuna akili. Wengine ni shida tu zimetuleta hapa, lakini sisi ni wasomi, tumesoma ndugu zangu, tumesoma yani mpaka hii dunia yani. Maprofesa ndo sisi.
Tuongee ukweli.
La kuambia la mwisho, hapo mnakoenda huko, hao marafiki zenu mnaowakuta huko wanatongozana wasichana nini, jaribuni kuwashauri wenzenu. Kizazi cha kesho kisiwe kama kizazi cha leo cha kuharibika.
Kweli tutajaribu.
Ah, tajaribu.
Tumekusikia.
Haya.